Ilivyoshuka hapa ikaja kuna mtu ikaja kuingia mto mwingine hapa. Ndio tukapakana na mtu kwao, wajirani mtu kwao nao kwa utata utata, lakini tukaja, unasikia?
Kwa hiyo hapa Miteja imeishia hapa.
Hapa kuna neno limezunguka kidogo, limeshikia mpaka hapa. Sawa? Haya maji yanayotoka huku haya yanamwaga hapa. Sawa? Hapa pana vijikoko kidogo. Maana lazima tuende kineno sahihi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mpaka huko nje vijikoko vijikoko hivi viko ndani. Umeona hiyo? Alafu hapa pamenyosha. Kuna hapa pana mto moja kwa moja uliokwenda bahari bara. Sawa? Humu imepita mtu kwao. Sawa?
Hapa kuna Miteja, umeenda hapa, hapa Mtukwao
Ilivyokuja mtu kwao hapa pana Tilawandu hapa.
ambao mto huu.
Huu mto huu mto umeingia, huu mfereji huu umeingia katika
Kijiji.
Yaani kwa kifupi mfereji huu ambao unatoa maji nchi kavu unapeleka baharini.
vijiji, umeingia Mtukwao nchi kavu kuleta baharini. Maji haya hayafiki juu. Umeelewa? Wala kijiji chetu hayamalizi haya. Huku juu huko ndo kuna Mtukwao, kuna Tilawandu, kuna Njenga au Matando sijui.
Tilawandu iko hapo, si ndio? Kwa maelezo yako. Tilawandu.
Huku si ndo kunduwa kwa kosa likochola umezungusha huku. Unaona? Tilawandu iko huku. Imekwenda imekuja
Kwao.
imeanza Mtukwao, ikaja
Kwao imeanza kwao.
Tilawandu.
Tilawandu, ikaja Njenga.
Njenga.
Sijui inatoa Matandu sijui sasa hivi. Sawa? Huku ndo imezunguka huku, imezunguka huku.
Lakini
Ngoja kwanza.
Umesikia mzee Manyage?
Nisikizeni.
Umesikia mzee Manyage?
Nisikizeni kwanza.
Tilawandu lazima
Tilawandu iko hapa chengo hapa.
Kuna jambo utusaidie jambo moja.
Chengo na chengo hapa nani?
hapo kwenye barabara hapo, sisi tupo kwenye barabara hiyo, umeiona hiyo?
Umesikia mzee Manyage? Utusaidie jambo moja.
Hiyo barabara hiyo iko Tilawandu, sisi tulivyochora.
Umesikia? Kuna jambo utusaidie hapa.
Vipi?
Eti kwa kijiji. Hii barabara kwa kina Kasolo hapa. Unaelewa? Kwa kina Kasolo hapa ndo pana mpaka. Hapa pana jiwe hapa.
Si ndio iwe hili sasa, iwe hili mnalolitaja hili.
Unaelewa? Hilo jiwe hapa.
Iwe hili huku Mtukwao.
Sasa
Sawa?
huku Tilawandu.
Huku Tilawandu.
Sawa?
Barabara imepita hapa.
Sawa, tushaelewa hapo. Tukitoka jiwe hili tunaitafuta jiwe la Duchi.
Baada ya jiwe hili katika lilipopangwa jiwe. Baada ya kupanda jiwe hili limepandwa duchi.
Sasa tuoneshe pale kwenye jangwa pale upande wa jiwe ni wapi? Kwa kule
Lilipopandwa jiwe jana.
Kwa katika ramani ambayo tunaichora.
tuoneshe pale. Jiwe liko kina Kasolo tushalijua ambao limetenganisha vijiji vitatu. Mtoni, Mtukwao na Tilawandu. Pale Duchi ni sehemu gani kuna jiwe? Kwa kina Mkwawa pale.
Nisikize sasa, nisikilize. Baada ya kutoka mto ukachanganyika hapa kati pana mikoko mikoko. Unanielewa lakini? Mto hapa kati pana mikoko mikoko. Pakaja mikoko hii mpaka hapa karibu ya juu. Sawa? Hapa karibu ya juu kwa hapa pana kisiwa kinachoitwa Duchu. Sijui ndio kiko hapa. Umeelewa?
Huko mbali huko.
Kinachoisiwa hapa pana kisiwa kinachoitwa Duchu.
Hapo Kirundanguni hapo.
Nisikize kwanza. Ndio tukirudi turudi huku juu. Ndio turudi juu.
Kuja huku Kirundanguni.
Sawa, hilo nilikubali. Kuna mahali juu hapa pana, baada ya kutoka mikoko mikoko pana kisiwa. Kisiwa hicho na jiwe ndio lilipandwa hapa. Lakini nasikia limeng'olewa. Mimi kwenye kupanda nilikuwepo. Lakini nasikia limeng'olewa. Hata tukaenda sasa mimi kwa jiwe lilipandwa hapa. Baada ya vurugu hiyo ya kukaa polini siku 5 6 hiyo na wazee wakali kufanya mchezo unaweza kugoka kikonyo. Kulikuwa na vita sio toka mimi ndo nilipambana. Sawa, nilikuwa katika kundi hilo. Wenzangu wote wamefariki dunia, nimebaki peke yangu katika kundi hilo. Si wazima hao, baada kabaki mmoja tu mwenyekiti wa ndugu wao alikuwa wakati huo. Hapo pana kisiwa hapo ndio lilipanda jiwe. Baada ya kupandwa jiwe hili ndio limekuja kupandwa jiwe hili. La Tilawandu na ndugu wao.
Ili hapo.
Hili hapa. Sawa? Hapa pamezungushwa kiakili akili tu hapa. Ndio maana kule ilipotajwa baada ya jiwe lile la Duchu ikafuata barabara moja kwa moja mpaka kwenye Mnangu hapa. Kwa maelezo tulikubaliana siku ile. Baada kwenye Mnangu pale kuna mahali pamepanda hivi. Pana mfereji kati ya Ngonji na sijui akiitwa Kondo au Hasani Abdalla, pana kifereji pale. Kama pana kifereji hivi, wewe shemeji yako tokanua shamba kule. Kimekata kile ndio kimekwenda kukutana na jiwe hilo huko. Sawa? Lakini mpaka niliyojua ninasoma mimi shule sio huo.
Sasa nashukuru sana mzee wangu. Kwa hiyo hapa tumekubaliana, mimi nataka tukubaliane. Kwa hiyo hapa tuna Miteja, si ndio?
Ndio.
Hapa tuna Mtukwao, si ndio?
Ndio.
Hapa tuna Tilawandu, si ndio?
Ndio.
Ambao tumepakana nao hapa, si ndio?
Kutokea hapa Tilawandu huku.
Tilawandu mpaka kule.
Huko Tilawandu huko imekuja sana huku mpaka kuja kuipata
Huko Tilawandu.
Sasa hili jiwe ni la nini hili?
Matandu. Hilo jiwe mpaka vijiji
Hapa
Jiwe hapa.
vitatu hilo.
Jiwe hili limetenga vijiji vitatu.
Ehe, nataka nivijue.
Mtoni, Tukwao na Tilawandu.
Mtoni,
Kwa Tilawandu inaanzia hapo kuja huku.
Tilawandu inaanzia hapa na kwenda huko.
Ah, kwa hiyo huku sio Tilawandu.
Huko sio Tilawandu, huko Mtukwao huko.
Hii huku ndo Mtukwao.
Ah, hapo sawa. Kwa hiyo hapa Tilawandu. Huku kuna kijiji kingine
Huku Tilawandu tumekuja tena kuna jiwe jingine hapa.
hapa.
Tuna share.
Share.
Nimegawana vijiji vitatu. Mtoni, Mtoni huku.
Mtoni huku. Sawa jamani, Mtoni ni huku.
Tilawandu,
Tilawandu ni huku.
Na Matandu.
Na Matandu. Matandu huku.
Matandu huku.
Si ndio? Haya. Upande wa huku kusini kuna mto.
Upande wa huku kusini ndo kuna mto Matandu.
Mto Matandu. Basi hapo zinatosha. Huku bahari.
Huku bahari.
Tumemaliza pande zote, si ndio? Kuna mwenye dukuduku?
Yaani mtaalamu. Pale umeelewa kichwa paka na Tukwao na Miteja umekijua nini? Kitu gani ukifika utajua hapa ndo mpaka.
Hapa Mtoni, huku Mtoni, si ndio? Hapa Miteja. Huku Mtukwao. Mmesema kuna mto ambao unatoka hapa unaenda hadi bara, unatoka bara huko unashuka huku.
Nachokuuliza hivi, wewe ukifika eneo hili utajua huu ndo mpaka wa Miteja na Mtukwao, utajua kitu gani?
Si ndio mto?
Jito. Kichopakana Mtoni na Mtukwao hapa unakijua kitu gani?
Mtoni na Mtukwao kupakana hapo hapo mpita hapo hapo pako kisiwani hapo. Unapopauliza kwenye jiwe lile, si unauliza jiwe lile?
Kisiwani.
Wewe unauliza jiwe au unauliza baharini?
Yaani ana maana baada ya mtu upande huu.
Unauliza jiwe, unauliza baharini.
Yaani hapa ngoja niseme nilivyoelewa, sawa? Hapa mmesema kuna kimto. Ambacho hichi kimto ni kama maji yanayotoka, yani ni kama maji yanayotoka baharini yanaingia. Ambapo huku ni Mtoni. Huku ni Mtukwao.
Miteja.
Nani Miteja hivi. Lakini huku kuna mto ambao unatoka huku bara, unashuka hapa moja kwa moja, unaacha kama kirasi, sijui kama kisiwa.
Sasa na kujibia. Hili jiwe hili lililopandwa hapa kati ya Mtukwao na Mtoni.
Jiwe la pale Duchi.
Jiwe la pale Duchi kwenye kijinanio. Hili jiwe ndilo lililoweka mpaka Mtukwao mwisho wake hapa, mtu wa Mtoni mwisho wake hapa. Kwenda huku tuna ukomo wetu ndo ambao ndo mto huu. Huku sisi tumepakana na Miteja. Mtukwao imepakana na Miteja, Mtoni imepakana na Miteja. Kwa mpaka tunaugusa mto. Jiwe hili linaonesha mpaka kurudia Mtukwao hapa. Si mpaka wa kwenda huku. Mpaka kwenda huku kuna mto.
Mwenyekiti?
Naam.
Mimi sitaki, ngojeni niwaeleweshe jamani. Tukigombana hapa kuhusu kwamba mpaka wetu unaishia wapi hatutamaliza. Mimi ninachotaka upande huu tumekubaliana tunapakana na nini?
Miteja.
Si Mtukwao.
Miteja na Mtukwao.
Mtukwao, Miteja ni huku.
Mtukwao,
Si ndio? Hiyo inatosha.
Basi sawa.
Nimeuliza mara ya kwanza mipaka yenu si mnaijua? Mkaniambia ndio tunaijua.
Nimeshaelewa.
Si ndio?
Dhamira yako tumeijua.
Haya, twende hapa katikati sasa.